Yo, what's up my people? Mimi naitwa Babu Ali. Point ya msingi before yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow ili pia uwe wa kwanza kupata habari kupitia Instagram pale kama @JRMtitaTV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited. Baadaye kidogo nitakupa zaidi kuhusiana na TOK General Supply Limited. Ni wakali na wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi, lakini pia vitu vya ndani. Kwenye burudani leo, entertainment industry kutoka Bongo, tunafahamu bifu au tunafahamu kutokuelewana kwa Hamisa Mobetto na msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Talented Foby. Na Foby ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya biashara ya kuandika muziki mbali na kuimba. Ngoma za wasanii wengi sana ameandika Foby. Lakini pia kuna ngoma ya Hamisa Mobetto ambayo inaitwa Madam Hero, aliandika Foby, lakini pia kukawa na misunderstanding baada ya ngoma hiyo kufanya vizuri sana. Foby alisema kwamba hakupewa appreciation yoyote au pia appreciate yoyote kutoka kwa Hamisa Mobetto kama alimwandikia ngoma hiyo, lakini pia hakukuwa na malipo yoyote, ndio chanzo cha bifu yao. Sasa Foby ameandika kwenye Insta story yake kama amemiss vile uwepo wake karibu na Hamisa Mobetto, ikiwa Foby ametumia Insta story yake vizuri kwamba amemwangukia au ameomba msamaha yaishe kwa kile alichoeleza kuwa amemiss kuona picha zake baada ya kulambishwa block na mrembo huyo kwa takriban miaka 3 baada ya kuwa na tofauti. Sasa ameandika kupitia Insta story kwamba "Mobetto, unblock me please, 3 years now, picha zako kali ambazo nilikuwa naanza kuziona sasa hivi naziona kwenye pages za watu wengine. Nimemiss comments na like zako pia. Embu tumalizane, haya ni ya dunia mama. Hakuna mtu alikuwa anakupenda na kukutakia mafanikio kama mimi, na unajua wewe ni Madam Hero. Let's end up this please." Akiwa anataka kama kuwe na suluhu kati yake na Hamisa Mobetto. So Foby ameomba hilo kutoka kwa Hamisa Mobetto. Tuone kama Hamisa Mobetto kwenye hilo atalipokea au ni vipi. Sisi tutakupitishia hapa hapa kupitia JNR Mtita TV. Na pia tukumbuke kwamba Foby sasa hivi anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake inaitwa Chakula, na ngoma hii imetoka miezi 2 iliyopita, amemshirikisha Lina, na inasemekana mgogoro wake na Mobetto ulianza baada ya Hamisa Mobetto kuachia wimbo wake wa kwanza ambao unaitwa Madam Hero. Foby alikuwa ni mwandishi wa kazi hiyo ambayo alimwandikia Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto atareplay katika hili, akireplay tu sisi tutakuletea kupitia hapa JNR Mtita TV. So pointi ya msingi, ili uweze kuona mwendelezo wa habari hii, fanya kusubscribe. Hapo chini kuna button nyekundu, utaigusa hapo, then gusa alama ya kengele, gusa alama ya all notification ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na pia fanya kutufollow kwenye Instagram leo kama @JRMtitaTV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas, na pointi ya msingi basi fahamu sasa hivi kama unahitaji vifaa mbalimbali vya ujenzi, lakini pia samani za ndani, vifaa vya jikoni, kila kitu kizuri kwa ajili ya nyumba yako, basi unavipata sasa hivi TOK General Supply Limited. Najua utakuwa unajiuliza wanapatikana wapi. Sasa wanapatikana pale Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Wana vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, rangi za nyumba, sinki kwa ajili ya toilet, sinki kwa ajili ya kunawia mikono. Kuna vifaa vya jikoni pale kama rice cooker, ovena, sahani na vitu vingi sana vinavyohusiana na jikoni, vifaa vya umeme pale kama TV, radio, subwoofers unazipata pale TOK General Supply Limited. Mbali na hapo kuna meza kwa ajili ya ofisini, showcase, meza za kulia chakula kwa ajili ya nyumbani, yani kila kitu kwa ajili ya nyumba yako unakipata pale TOK General Supply Limited. Watembelee leo kwa sababu tunafahamu huu ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10 sikukuu zinaanza mpaka Disemba. Sasa wana punguzo la bei pale TOK General Supply Limited. Mbali na hapo unaweza kuona bidhaa zao kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wafuate kupitia @TOKGeneral_supply. TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.